Nilikuwa ndani sasa hivi jamani. Hivi nyinyi wanawake waga mmalizaje? Haya, unasemaje?
Hujaacha pesa ya mchele.
Ha? Mchele umeisha?
Kumbe hujui.
Mbona mapema? Sasa nenda kwa Magembe. Mwambie akupe mchele kilo hizi na maharage na sukari nusu. Nikitoka hivi nakuja kulipa. Yaani kuna michongo itakuwa imeshajiseti imetiki. Hiyo haina kulala hiyo. Hailali.
Nilijua tu mume wangu anataka kuniingiza kingi. Nimechoka kukopa. Unanisikia? Kila siku mwanamke madeni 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 madeni. Alafu unaniingizaga tu mimi kingi. Si ndio hivyo?
Hautaki kula.
Kila mwanadamu anaruhusiwa kula, lakini nimechoka kukopa. Madeni yenyewe hata ulipi. Mpaka mwanaume anafuatwa nyumbani. Mwanaume huna kazi, kazi betting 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 betting. Hela yenyewe sizioni. Nimechoka.
Yaani lava acha dharau. Hivi unajua hamna kazi rahisi kama kubeti? Ni kutumia tu akili na kalamu. Alafu mwanamke wangu unajua ni mzuri. Yaani nikipiga hela, yaani kuna hela nitapiga hapa mpaka shetani itashangaa. Nitakujengea bonge la nyumba wewe. Yaani acha kabisa yaani wewe. Hapa mna nyumba hapa. Eh? Mwanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Ayo, waiona hiyo. Iyo, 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 waiona hiyo. Ayo, waiona hiyo. Ah. Mbona umelala mchana sasa hivi?
Njaa mume wangu.
Ah, bwana. Eh? Una njaa sana? Basi. Fanya mambo. Eh.
Mangu, hivi leo umepata shilingi ngapi mpaka umekuja umebebelea mfuko wa mchele?
Ah, mke wangu, mimi nishakwambia tulia kwanza wewe. Shida yako wewe unapapara sana. Hapo nilibeti jana. Nikaweka timu zangu nazoziamini. Kila timu ni tiki tiki. Nimekula shilingi 6,000. Na hapo nikisha hiyo 6,000 nataka nikilie madeni madogo madogo. Na hapo nimenunua mchele. Na baada hapo tupate na kitu maharage na mboga ya majani.
Hivi unajua tunadaiwa shilingi ngapi mume wangu? Eh? Unajua tunadaiwa madeni? Hela nyingi sana. Hiyo shilingi 6,000. Eh? Mara maharage, mara mboga za majani. Kweli?
Mbona hiyo ni hela kubwa mke wangu, tukiliki kidogo kidogo tu tunapunguza madeni bwana. Alafu hiyo kwenye hiyo 6,000 tutachukua 500. Utaenda pale kwa Maamina akuwekee yale maharage ya kupima. 200 si mboga za majani mchicha. Unafeli wapi?
Shilingi 6,000 hiyo ndio tamaliza madeni.
Inatosha, wewe tulia. Choma ndani.
Haya.
Ah, yaani kwa kweli haya maisha sometimes yanaenda kasi, sometimes yanarudi nyuma. Ila tumo humu humu. Mke wangu, lete maji ya kunywa.
Ah, kiongozi.
Ah, unatoka wapi huko?
Huu ni uchafuzi wa mazingira bwana.
Ah,
Wewe, hiyo ni katika kujistiri.
Eh?
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, ukaona sasa ukakale kale kahela ukajifiche kabisa.
Sio hivyo. Magabe, unajua maisha yetu yalivyo. Ndugu yangu, nimekula tu shilingi 6,000 na hiyo 6,000 nimeclear madeni. Si unajua nadaiwa kila kona wewe.
Lakini sio makubaliano yetu hayo bwana. Unakumbuka kabisa tulikubaliana. Eh bwana, wewe ukibeti hizi zishinde, mimi na beti hizi zipigwe. Endapo ikitokea wewe ukala, mimi nikaliwa, unanipa hata pole. Umesahau?
Hilo ni kweli. Ila lakini wewe unajua maisha yangu pale nyumbani. Ndugu yangu, nilikuwa sina kitu. Nimekula 6,000 nikaclear madeni. Iliyobaki nimechukua mchele nikapeleka nyumbani.
Kwa hiyo umevunja mkataba wetu sasa.
Ah, uko pale pale. Kuna jero hapa ya kubeti.
Hiyo nzuri.
Hii nitakiwa tukabetie. Tunampa timu gani? Hebu nipe timu zako leo.
Hapa cha kufanya hapa leo tunaipa Benfica, tunaipa Sierra Leone, tunaipa Celta Vigo.
Sawa.
Umeona? Tunaipa na Valencia.
Ya, nimeona amepewa pointi nyingi.
Leo bana Muhindi kajichanganya. Kampa Sierra Leone pointi nyingi kinyama.
Pointi nyingi.
Na kati kabisa mimi nimeangalia game iliyoisha ile. Hela ipo.
Hiyo nzuri. Lakini pia tusahau, unajua siku hizi na za bongo zinatoa.
Kabisa.
Ruvu Shooting naye yumo.
Ile game ngumu ile.
Tutaangalia mbele kwa mbele. Tunaenda juu au chini?
Hapa mimi naona tukabetie juu.
Twende juu.
Unajua huku chini tunapigwa huku kila tukibetia huku. Hebu leo tukajaribu juu.
Ehe. Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marhaba. Natoka nyumbani kwenu huko. Nimekuta mpo. Mume wako kaenda wapi?
Kaenda kazini.
Kazini? Kila napokuja unaniambia kaenda kazini. Kila napokuja unaniambia kaenda kazini. Na maana huko anakokwenda kubeti huko ndo kazini. Sasa unasikia? Mwambie kwamba atakapokuja anipe pesa yangu. Sitaki mambo mengine. Umenielewa lakini? Kama nikija nikikuta hajapata hiyo pesa, mimi naenda kuweka kufuli pale. Umenielewa lakini? Naomba hizi taarifa umfikishie. Sawa?
Habari za hizi mke wangu.
Salama. Mama samahani na shida na wewe. Nimekutana na mwenye nyumba anataka hela yake. Amesema huu ni mwezi wa tatu sasa hivi hujalipa kodi yake. Kwa hiyo amegomba sana. Alafu ukifikiria wewe ni mtu wa kuingia kutoka, kuingia kutoka. Mimi ndo nayepata hizi kero zote. Nimechoka na mimi pia, mpe hela yake.
Ah. Sasa mke wangu, hivi wewe unamwonaje huyu mtu? Yaani tuna mwenye nyumba anadai, unafikiri yeye ana familia. Hivi hajaanzia kwenye kupanga eti?
Ni haki yake. Huu ni mwezi wa ngapi?
Ah, unamsupport? Sasa nisikilize. Leo nimebeti hatari. Katika siku zote ambazo nimebeti mke wangu, usiombe ukaambiwa. Ni leo. Kesho asubuhi sana mkeka unatiki. Namlipa hela yake. Tumalizane. Hela ndogo sana hiyo. Miezi mitatu ndogo mno.
Nishakuzoea. Kila siku kubeti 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 kubeti. Mtu mwenyewe hata hupati hiyo hela. Tokea ulivyokujaga na shilingi 6,000. Hii ndio ilishakuwa ni hela.
Hiyo nao ni hela. Vipi huko ndani kuna chochote?
Nenda utakutana na mlenda.
Yaani mke wangu, yaani na uzuri wote huu, hiyo sura kweli hata kujiongeza uwezi? Wewe jiongeza jiongeza tunapata hata dagaa. Unajua Magabe? Kwa mara ya kwanza uniletea hii kazi na kuniambia kwamba tunatumia akili na mtaji kidogo. Nilikuwa sijakuelewa. Ila leo ndio nimethibitisha hilo.
Kwanza mimi kabisa nashukuru kwa kuweza kunielewa bwana. Kwa sababu mara ya kwanza kipindi nakuletea hili swala, ulijua ni kama nakulagai tu. Na kuthibitisha hilo, leo kipindi naenda kutoa huu mkeka, nimemkuta mpaka baba mkwe wako naye ana beti.
Ila Magabe bwana. Sasa hapo kuna ajabu gani? Maana kutumia akili ni nini?
Najua, lakini umri wa yule mzee umeenda sana.
Magabe, sikiliza. Kuna wazee tunawakuta pale wanabeti kuliko hata yule mzee wangu, umri umeenda. Na hao ni wale wazee ambao tunawajua na wale tusiowajua. Sina wao pia wana wakwe zao huko.
Hilo unalolisema ni kweli kabisa ndugu yangu. Nimeamini hii kazi inatumia akili tu na mtaji kidogo.
Ni akili tu na mtaji, basi biashara inaisha. Vipi hiyo seti kweli leo itatoa?
Ah, huu unatoa. Si unaona zimebaki timu mbili tu.
Sasa hizi zikibaki mbili hizo ndio zinaua. Hizo mbili hizo.
Hizi zinachezwa usiku sana. Mimi najua asubuhi naamka nimevimba. Mbili tu.
Samahani Shem, kuna jambo linanisumbua akili. Naomba nikushirikishe.
Au usijali shemu wangu, nishirikishe tu.
Kuhusu rafiki yako Kibelenge. Kazi aliyochagua sio kazi. Kazi ya kubeti sio kazi. Sababu inatuaibisha, inatia aibu na familia yetu yote kwa ujumla. Kila siku mwenye nyumba anakuja kudai kodi yake, lakini hana pesa kumlipa. Naomba mshauri atafute kazi nyingine, achane na hiyo kazi.
Au usijali kuhusu hilo jambo, mimi nitamshauri kwa sababu yule ni rafiki yangu sana, nadhani atanielewa.
Nashukuru.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Sokoni.
Basi tunaweza tukaongozana.